Katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, bado tunazidi kusonga na kusonga kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni ambacho kipindi kinachofundisha jamii ya Kitanzania kuhusiana na masuala makuu madawa ya kulevya, pia masuala ya uraibu, aina mbalimbali, pombe, nini, vitu kama hivyo, na pia watu ambao wanaosafiri. Unajua sisi hatukatazi mtu kwenda South Africa au kwenda nje ya nchi ya Tanzania, hatukatazi waende wakafate fursa hizo katika hizo nchi zilizopo, lakini sisi tunachokipinga zaidi kwamba unatakiwa ukitoka Tanzania kwenda nje ya nchi ukaenda kufanya vitu kinyume na matakwa ile nchi au kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, kuhusiana na madawa ya kulevya, kuhusiana na wizi, ujambazi, kuhusiana na mauaji, kabari na nini, vitu kama hivyo.
Zilizopo.
Sisi hivyo ndo tunavyopingana navyo, lakini kwenda nje kufanya kazi na nini, sisi tu hatuna neno la hilo, lakini sisi tunachokikataa kwamba madawa ya kulevya.
Kataa.
Kwa hiyo bado tunazidi kupiga story na Ras Kadjole, lakini pia tunakumbushia wadau wetu wa kipindi cha Maisha Ughaibuni kwamba tunahitaji support yenu sana ili kutuchangia kupata safari ya kwenda South Africa.
Maisha ughaibuni.
Watu tuliokuwepo tukichanga watu 500, tukachanga watu 500 kwa shilingi 5,000 tuna hela nyingi sana Ras Kadjole. Ushaona?
Sawa sawa baba.
Yaani tujitolee watu kuchanga. Kuna wengine wanakupigia simu, bwana Bab Seif, bwana mimi bwana hivi moja mbili tatu, nakurushia hela sasa hivi hapo, sawa. Ukitamaki hakuna hela inayoingia.
Ingia.
Ushaona? Kwa hiyo watu mnapiga simu, mnatutia moyo, lakini mwisho wa siku bado support iko nyuma, kusema kweli, iko chini sana.
Uko chini sana.
Kwa hiyo tunaomba kwamba mnapotoa ahadi basi iwe ahadi ya kweli na utimize, na kama huwezi kutimiza, bwana mimi siku fulani nitatimiza hiyo ahadi, basi it's okay.
Nakuombea Mungu akufanikishe, uweze kutimiza, sio.
Akufanikishe kwa hilo. Kwa hiyo bado tuna mpango wa safari yetu kwenda South Africa. Kwa hiyo tunahitaji mchango kwa ajili ya kwenda South Africa, nauli ya kwenda na kurudi tukiwa watu wawili, na bado kuna watu ambao walijitokeza wawili, kwa hiyo tutakuwa jumla watu wanne. Kwa hiyo sisi wawili tunahitaji mchango wenu kwa ajili ya nauli kwenda South Africa. Kwa hiyo tunaomba sana ili kwenda kuona zile sehemu ambazo alizozitaja Ras Kadjole, Gugulethu, si kwa kumuona Khayelitsha, kwenda kumuona sehemu mbalimbali, pamoja na kuona dawa kina Ngulego, kina nani, wote walikuwepo.
Khayelitsha, Woodstock, Kwalanga, na ndugu zetu wengi waliokuwepo na kuona maisha yao wanavyoishi, kwa sababu kila mtu Bab Seif akisikia South Africa, South Africa, wanaona labda ni sehemu moja nzuri sana yenye au yenye uwepesi wa yale maisha.
Maisha yao. Au takatifu au yenye fursa.
Yani kama kuna watu wengine washaimba nyimbo sijui nani kenda South Africa alikuwa maisha mazuri sijui nani, unakumbuka wasanii hawa wabongo hawa. Sasa vitu kama vile vinakuwa havina reality ya ile sehemu husika. Na wala usitarajie yani South Africa labda kama nchi ya ahadi yenye mito ya asali na maziwa, mito ya asali na maziwa ya maziwa yani, ukienda yani kila kitu kitakuwa chepesi. Kwanza jikumbushe ni nchi iliyokuwa na ubaguzi wa rangi. Wewe unayotaka kwenda South Africa ulijue hilo, ni nchi iliyokuwa na nini? Na ubaguzi wa rangi.
Ubaguzi wa rangi.
Sasa jiulize, nchi iliyokuwa ina ubaguzi wa rangi, je, itakuwa ina hali gani ya sistimu yake? Watu wameishi vipi? Unaona Bab Seif bwana.
Kuna mdau mmoja anasema Ras Kadjole kama aliweza kula nyama ya binadamu, kwa nini anashindwa kula nyama ya nguruwe?
Hapana, nyama ya nguruwe, kwa sababu Bab Seif, nyama ya nguruwe yani kwa wakati ule au hata kwa wakati wa sasa hivi.
Wakati ule.
Kwa wakati ule mimi Bab Seif nyama nyingi tu nishakula.
Mpaka pig chakula.
Nguruwe sijui nini nini vyote hivyo mimi nishakula Bab Seif. Mpaka mwisho wake nikajikumbushia, nilikuwa katika nyama ambazo nilikuwa sijakula ni nyama ya mamba tu, lakini niliitafuta na nikala, nikaweza kujua ladha yake iko vipi.
Nyama mamba. Haya, basi tuanze na story yetu lakini kidogo jamaa mtatu asema nini kutu nini Kiswahili kidogo kila uleto wake.
Wazi.
Kuna mvua kidogo inanyesha, kwa hiyo tutakuwa tunashindana mvua, sauti ya mvua na sauti ya kwetu sisi.
Yetu sisi watatuia razi, watatuia razi, watatuia razi.
Mtusamehe, mturazi, nilitaka kumaanisha hivyo kwamba mtusamehe. Kwa hiyo Ras Kadjole kidogo, unavyojua sauti ya Ras Kadjole kidogo inakuwa inapanda na kushuka kwa story ya hadithi jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia pale. Sasa pale yeye aliporudi
Narudi kwa Langa, narudi nini
Walanga nini kule, ulipotoka kule ukarudi kule
nilipotoka pale nikarudi Rylands ambapo ndo ninapokaa siku ile ambayo ilikuwa usiku napishana na polisi. Nikarudi zangu Babu Seif mpaka nyumbani kwangu napokaa. Fika pale nikaruka ukuta nikaingia ndani kama kawaida yangu, lakini Mr. Lee kile kitu akipendelee.
Akipendelea.
Sema sasa ni jinsi yani madawa yanavyokupeleka Babu Seif, na kila siku wanakuambia madawa yanakusababishia unafanya kitu kimakosa, lakini utakapokuwa tayari ushavuta unakumbuka, kwa nini nimefanya hivi? Yani unapovuta unarudi katika reality ile ya kufikiria normal, yani kufikiria kawaida, yani kwamba hichi kibaya hichi, lakini unapokuwa na arosto ufikirii kila kitu uwazi kwamba hapa kuna jambo baya wala nini yani.
No. Huwazi wanaote kwako sawa tu.
Yani hii arosto inanichanganya mimi, hivi nifanye hivi basi ili niweze kujitoa katika hii arosto ya madawa ya kulevya. Basi nikarudi nikaingia ndani Babu Seif. Ingia geto kwangu nikatoa bunduki yangu ile. Siku hiyo Babu Seif nilijiapiza kwamba hii bunduki mimi sitaki kuishika tena. Nikachukua ile bunduki nikaifunga na nailoni vile vile ninavyoifunga, nikairudisha katika ile dude. Na hilo mara nyingi sana linanitokea la kujiapiza kwamba hii bunduki sishiki, lakini nikiwa na arosto tu, yani ile kujiapiza mimi sielewi tena yani.
Ukumbuki.
Sababu Babu Seif, arosto ya gramu 5 ya unga usifanye nayo masiara, usifanye kabisa nayo masiara. Basi karudi zangu nimekaa ndani mle, nafikiria lile tukio la kule la kujibizana risasi na makaladi. Naona da, Mungu kanipa ujasiri gani wa kutembea hii usiku.
Usiku
Basi katengeneza tena unga wangu, manake alikuwa Babu Seif mimi ile arosto ninapokuwa nayo pia hata nikitaka kulala nipate usingizi, ujue lazima nitengeneze unga nivute, ndo nilale.
nilale
Tengeneza unga wangu nikavuta nikalala. Sasa ile ilikuwa ni mida ya saa 6, saa 7 na kitu.
usiku.
Mara nakurupuka asubuhi miazini inaita. Si unajua Cape Waislamu wengi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asubuhi naamka, nenda napiga mswaki, namsikia Mr. Lee ananishtua, Abdul, Abdul. Nikatoka ndani, salamu alaikum, alaikum salam. Where are you yesterday? Nikamwambia, I used to told you I'm going to the shop there to buy something. You coming later inside the house? Naambia, I'm not late too much. I say, you coming later, of course. In the night I wake up and I knock your door, you're not there inside. Mimi nikanyamaza kimya. Akaniambia, okay Abdul, let's go to work. Manake Babu Seif nimekaa naye sasa, imekuwa kama ndugu yangu. Yaani kuna vitu vingine akishaona huyu kishafanya makosa huyu, basi anakuwa haning'ang'anii sana, anajua huyu mwache. Yeye mwenyewe ana akili timamu, atakachojua yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Natoka tunarudi tunakwenda zetu go down. Kuna jamaa mmoja kabla pale kwa Mr. Lee mimi kwenda, huyo ndo alikuwa mfanyakazi wao wa kule go down, anaitwa Albert. Ni mkosa naye, lakini anakaa kuna sehemu inaitwa Filipi, ndo anakaa ile ile Google letu Filipi huko. Mimi nishakaa huko. Wakati tunaanza kuingia ile Cape Town kulikuwa na kambi ya Waislamu.
Kule Filipi.
Yani Waislamu walijenga sehemu wakawa wanawasaidia wale Waislamu ambao wageni pale Cape Town wanakaa kule. Mimi nishawahi kwenda huko. Basi sisi tuko go down na panga panga vitu na anaingia yule Albert mle ndani. Kuingia mle ndani ana mabendeji Babu Seif uso mzima.
Shonwa huku nini. Ijumaa alikuwa hakuja kazini, Jumamosi, Jumapili, ile Jumatatu anaingia mle ndani, Mr. Lee akashtuka, "Albert, what's going on?" Albert anamwambia Mr. Lee, "Someone he robbed me and I know him very well. That Friday, Thursday, I'm going in my home, I late and I passed somewhere, I'm drinking. They robbed me. The young star of my street." Anamwambia Mr. Lee, anamwambia ni vijana wadogo tu wa mtaani kwangu. Nikimcheki ule mzee umempurura purura na visu. Nikamwangalia nikamwambia, "Albert, you right. They leave me just a point of to killing me." Ananiambia wameniacha kipointi kidogo kuniua. Yule mzee mtu waku basi pale alipo mwenyewe ananuka pombe.
Okay.
Kaanza kufanya naye kazi, weka vitu sawa hivi hivi. Oda zikaja, nachukua mizigo na kenta kama hii yako Babu Seif. Unapeleka Mitchells Plain madukani. Ndani yule mzee Babu Seif kaa yeye dereva, mimi yeye. Kaanza kunihadisia kwa kikosa jinsi walivyomka mkaba. Kanihadisia kanihadisia mpaka mwisho akawa analia yule mzee. Kamuuliza Albert, "Unalia nini?" Anambia, "La, yani kama ningekuwa na watoto wangu mimi nisingefanyiwa hivi mtaani kwangu." Nikamwambia, "Watoto wako ilikuwa wako wapi?" Anambia, "Mimi nilikuwa na watoto wawili, alafu wote wameuawa hapa hapa Cape. Nao walikuwa watu magangsta wa kupiga bunduki, wameuawa na makundi eh." Da, tunakwenda basi. Babu Sefu roho iliniuma wewe, yule mzee anakunambia wameuawa watoto wangu. Na hiyo ni stori za Cape Town, ni kawaida, kwa sababu kila makundi unapigana risasi, hawa wanakufa, hawa hivi. Yaani mayoung star kupoteza maisha wakiwa wadogo ni kawaida kwao.
Ni jambo la kawaida tu.
Sisi humu tunasikitika na pikipiki, sijui magari, lakini kule watu wanapigana risasi tu, wanafuatana hata ndani ya nyumba kwao pale, wasikia watu wamegonga ndani, wameingia, wamempiga risasi yule, kama kuna mama naye amepigwa risasi, au wanatoka. Nikamwambia Mr. Albert, don't cry Mr. Albert. Indoni walila ndoni man. Mamela Mr. Albert, wena umlume man, indoni uyalila. Anambia, "Ah, Abdul, niyalila man, andina bantwana man, na ni leo nina bantwana, wazowatubula nabo." Nikamwambia tula Mr. Albert.
Tula, tulia.
Nza kubonisa mimi. Mimi na umndana wako. Nikamwambia mimi mtoto wako, we tulia mtu mzima Babu Sefu, mtu mzima alafu yuko very kind yani.
Nitakuletea revenge.
Yani hana zile tabia za kikosa zile. Hana eh. Ndio nikaona sababu ya Mr. Lee kukaa naye. Yani wamekaa naye yule, yani yule baba yao akina Mr. Lee tokea yuko kijana na yule mzee wanafanya naye kazi mpaka kazeeka eh.
Mpaka nazeeka.
Basi tukaenda tukafanya kazi, sambaza mizigo mpaka jioni. Yeye kawaida yake huwa tunamwacha kuna sehemu barabarani highway, tukiwa tunarudi Rylands, yeye tunamwacha pale, inakuwa ni karibu na kwenda kwake eh.
Kwake.
Basi tukamaliza kusambaza, tunatokea Philippi tukarudi eh, tukamwacha barabarani. Anaambia Abdul, tuzabonana ngomso man Tuesday. Nikamwambia Mr. Albert tuzabonana man. Tukamwacha hapo ule jamaa kwenye gari anaambia Abdul, why you tell Mr. Albert atule man? Nikamwambia mwache Mr. Albert, wambonila Mr. Albert man. Akafana na utata wa amina. Yule jamaa naye ananiambia, wamuona Mr. Albert yani kama babangu. Yule jamaa Babu Sefu anakuja pale, yani anakuja siku tukiwa na kazi, ndo anaitwa na simu na yule yule Mr. Albert, yule ndo alomlengesha kwa Mr. Lee. Basi anaitwa pale, anakuja, anachukua mizigo tunasambaza, anapewa hela yake, huyo anakwenda zake. Jumanne ile tukapiga kazi vile vile, Jumatano ikapita wiki nzima hiyo. Mimi sijakwenda Gugulethu hiyo Babu Sefu. Kumbuka kule nako kuko ovyo ovyo. Da, ilipofika ya Jumamosi, Mr. Albert anambia Abdul, nini mani uzahamba nami mani Isekaya yam. Anaambia lini utakwenda na mimi nyumbani? Nikamwambia ikona man zo day man zamba nawe man. Nikamwambia this weekend Mr. Albert, you going to take me in your home. I want to see in your home. Naambia mimi nataka nione nyumbani kwako Ndiyasebenza nawe man, andiyazi ushala wapi man.
Nyumbani kwako.
Ni ushala kanjani wewe. Namwambia tunafanya kazi mimi na wewe, lakini sijui wapi unakaa.
Nakaa.
Mimi nashala na Mr. Lee, wewe na man wewe shala wapi? Naambia tuzamba songe man, songe tuzamba. Naambia moja utata. Basi Babu Sefu ilipofika ile Jumamosi jioni, anaambia Abdul zamba songe, nikamwambia Masambe. Yeye kapewa hela yake Babu Sefu na mimi nimepewa hela yangu.
Yako.
Sasa Mr. Lee ile siku ya Jumamosi ananiona mimi niko karibu sana na Albert. Ilipofika jioni nikamwambia bwana Mr. Lee, today I'm going with the Albert in his home. You going with Albert? Yeah. In his place? Nikamwambia yes. Did you see how they doing for Albert? Anambia umeona watu walivyofanya kwa Albert? Nikamwambia yeah, I see it. Beware Abdul. Sasa siku ile hakunikataza aliposikia naenda na yule Albert.
Mm. Mm.
Hakunikataza Mr. Lee. Sasa naambua hela, akachukua hela yake na mimi hela yangu. Kama hivi manyunyu manyunyu.
Mm.
Yeye anakuja mpaka pale kwa Mr. Lee, manake yeye yuko kitambo na wajua wale.
Mm.
Kuja yeye akaningoja mimi nikaingia zangu ndani. Kuingia zangu ndani Babu Sefu. Nikatoka funua kapeti kama vile, nikachukua unga wangu gramu 5 nikahifadhi. Nikachukua lounda nikavuta, nikatoka ndani mule. Lakini hapo nishajikoki kwa sababu najua naenda kwa watu weusi.
Mm.
Wajinga wajinga tu wageni kama sisi unatuona fokoli yani. Unaambia Miss Albert, nikapanda ice naye. Ile ice sasa inapita kule kule Guguletu ikienda Filipi.
Mm.
Ndio inakoanzia kule kwa watu weusi pia.
Mm.
Inaenda zake Filipi. Tui mpaka NY1 Guguletu. Nikamwambia Mr. Albert, let we dropping here man. We must go in NY11. Masambe NY11 Mr. Albert, nafuna kubonisa man, isekaya nishalamina man. Na umama wangu yukona ngapanze. Naambia twende ngakuonyeshe napokaa na mama wangu yupo. Ah, right Abdul. Nikateremka naye NY1. Tukapita mitaa mpaka NY11 pale home. Kaingia naye ndani. Nikamuonyesha kwa bi mkubwa wangu, bwana huyu ndo mama ya Guguletu, huyu ndo mama yangu nini.
Guguletu.
Kaambia hapa ndo ghetto, hapa ndo kwangu. Ukisikia nakuja Guguletu, nakuja hapa. Ah, right Albert. Sasa watu wanamshangaa mle ndani alivyokuwa na mabendeji. Nake kakaa nayo wiki nzima hawajamtoa stitch yani. Na yeye si mlevi, mtu wa kunywa kunywa, anadharau vile vitu.
Mm.
Basi mimi kuingia ndani mle tunapiga piga story. Kuna udada mmoja anaitwa Ndutu, dada zangu hao.
Mm, Ndutu.
Kumbe Ngulego kisha kuja pale kuniulizia, anaambua huyu hajakuja, hajakuja. Mara Mohamed huyu Bunju pale ndani.
Mm.
Ras Kadjole vipi bwana, mbona umekuja leo, umeamua uje kitaani? Nikamwambia nimekuja. Vipi, nini kinachoendelea huko? Anaambia huku kuko kimya tu. Huku kuko kimya, mimi mwenyewe pia sitembei tembei, mimi nikitoka zangu kwangu Belleville nikija hapa mimi natulia zangu ndani tu. Sasa hivi mimi nilienda kununua ganja huko ya kuja kumixia na unga. Nikamwambia poa. Ah, huyu nani? Nikamwambia huyu fadha wangu akikosa nafanya naye kazi kule kwa Wahindi. Vipi mbona na
Mabendeji.
naambia walimkaba wiki iliyopita huyu mzee huko huko Filipi. Kumbe Sabunju kule Filipi keshakaa sana. Alafu kule Filipi sasa mimi nilikuwa nakwenda, lakini kiaina nikawa sijui maeneo ya yule mzee, naenda kwa marasta, kuna kambi ya marasta kubwa tu. Nikamwambia Bunju sasa mimi naenda Filipi huko leo, naenda kumuona nyumba ya huyu mzee. Manake yule Mr. Lee kanambia sana mdanganya Bunju, kanambia nikaone nyumbani kwake na huyu aone mimi nikija Guguletu nakuja wapi. Kwa sababu kuna siku yoyote chochote cha kutokea anaweza akapita hata huku kama mimi nimekuja. Akanambia poa.
Sefu kakaa ndani ule, mimi nikatengeneza unga wangu nikavuta. Sasa kumbe yule Ndutu si mdogo wake Ngulego, kishampigia simu, bwana urasta akague ngoko yuko na ng'aa hapa Sekaya.
Mm. Ngulego.
Ah, mbia Bunju lete kigae, kaletwa kigae, nikawa natengeneza unga na sugua. Mara namsikia Ngulego kwa anaingia ndani, amoloin molo, anasalimia. Najua tabia za wakosa Babu Sefu, akisalimia kama kule nje mpaka huku utasikia kwa nguvu, yani anatoa sauti kwa nguvu, yani ile anatoa ule msisitizo wa ile salamu, ndo tabia yao.
Sauti yake. Mm. Salamu.
Basi namsikia huko anasalimia Bunju, namwambia Ngulego, anaambia anakuja huyu mchizi. Basi akaingia ndani, mimi natengeneza unga navuta. Hey, Abdul, you coming today? Nikamwambia yes, I'm coming, but I'm not being here man, I'm going Philippi. What are you going to do in Philippi? Nikamwambia I'm going to see the old man where he stay. Alimwangalia ule mzee akamwangalia. Nikatengeneza unga nikavuta, yeye akatoka, sijui akaenda wapi, alafu akarudi.
Na yule mzee anakuwa anavuta unga.
Ananiona.
Sasa
Mimi sikuje sijali, yeye si mlevi pia.
ah,
Yeye mlevi na hapo yeye kishaagizia pombe anakunywa. Alafu mimi na yule mzee Babu Sefu, yani hata ni iwe vipi, yani hawezi akamwenda kumwambia Mr. Lee kwamba huyu anafanya hivi hivi. Hawezi. Na ndio maana nakwambia tabia za wakosa hawana tabia hiyo, yani ya kutoa kitu siri hii apeleke kwa, hana hiyo, hawana tabia hizo.
kwa mtu hawana.
Basi tukavuta pale mpaka inafikia saa 1:30. Yule Albert anambia Abdul, let's go now to take a taxi to going home. I see you smoking. Sasa unga yeye si hajui, ananiona mimi nimetengeneza tu, anajua mimi navuta bangi.
Anajua navuta bangi tu.
Ah, twende zetu, twende zetu. Bunju naye anambia bwana, twende zetu wote kwa sababu mimi Filipi kule kwa Waislamu na ndugu yangu mchizi wetu mmoja anaitwa Patasi anakaa kule Filipi.
Mm.
Twenzetu nikamuone yule ndugu yangu, sijamuona kitambo. Basi toka sisi watu hao watatu tukaenda tukapanda taxi. Tuko kituo cha taxi, Ngulego naye huyu kaja tukimbilia dada. Mnyamba wapi majita man? Naambia tuyambile Filipi man. Menda mnyamba kwenza ndoni pa Filipi man. Naambia tuyamba tu. To sit and to see the Filipi man. Next man tuenzayo ngapansi man. Anaambia uka Abduli wena man uendelela wena man. Indoni uendelela mina. Nikamwambia nakudelela kanjani man. Unayo ispam hapo man. Anaambia wewe una bunduki hapo. Ah, ni pale pale nikajiuliza Babu Sefu. Naye huyu kajuaje huyu?
Kajuaje?
Mchawi au vipi huyu jamaa? Sikumwambia, lakini yeye na nimevaa koti la le koti ni la Kijerumani la kitambo, sijui wapi kuna, manake kuna pale Cape kuna old military clothes zinauzwa madukani, yani nguo za zamani za kijeshi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nalipenda sana, nimelinunua hilo koti.
Kapiga
Yeah. Akamwambia unayo ispamu wewe. Sababu self pale pale kituo cha basi kwanza nilisimama nilinyamaza nikaona da, huyu jamaa kajuaje kama mimi nina bunduki?
kimya. Mhm. Mm.
Anambia mimi nikubonile man wewe. Wena uyaitata spams man, nini yakubonile imashoni man.
Mm.
Yaani ananiambia mimi nikiwa nina bunduki yeye ananiona machoni.
Machoni.
Da.
Aha.
Nikamwambia hai, nayo man spams man. Masambe songe man. Twende wote.
Aha.
Naomba Babu Sefu, nikamwambia Masambe man, Masambe songe.
Mtu tatu hiyo.
Tuko mtu nne sasa.
Mtu nne pamoja na Ngulego.
Mimi nayo hela mfukoni, yule Bunju naye anayo hela, nikaona haina uzito, labda mimi nitaenda kutumia hela yangu kwa watu wote.
Mhm. Aha.
Basi hao ndani ya taxi mpaka Filipi.
Ah.
Nashuka kwenye taxi tunakwenda nyumbani kwa yule mzee sasa. Mimi niko na yule mzee mbele na Bunju na Ngulego ako nyuma. Ndio tunaangalia ile Filipi, mzee ananionyesha uboni ile man, Louis place man. Indao ni sela panze, anaambia ni nyumba mimi sehemu ninayokunywa ni ile pale. Nikamwambia Piwa kurobule man, wanrobulo street man. Anaambia, nikamuuliza wapi wamekukaba, anaambia wamenikaba mtaa huu. Natembea naye yule mzee tunakwenda. Sasa kumbe vile ninavyokwenda naye kuna watu wamekaa kando kando ya nyumba na watu angalia, wanaona ah, huyu Albert mbona kaja na hawa watu?
Eh, wanaona. Eh.
Na wiki iliyopita kakabwa humu. Basi hao tukaenda mpaka nyumbani kwake yule mzee. Ana mke mmoja, lakini watoto wake kama hivyo waliuawa. Huyo mitai na magengi saba sefu, watoto wadogo tu, ukiangalia hivi kwa macho tu.
Balaa.
Watu pale wanacheza kamari, kule wengine wamesimama kwenye kona, wameweka crate, wamekaa chini wanakunywa pombe. Naambia uboni ile Low Street man. Ubsuku man, bayarobu kakulu man. Anaambia unaona mtaa huu usiku wanakaba ile mbaya.
Aha.
Kaambia Masambe Albert Sekaya man. Naambia tukaenda mpaka kwake BAB SEIF ndani. Ingia ndani namkuta yule mama yule, molo mama, anambia umolo man. Wewe na ubani man. Igama lako, nikamwambia igama langu Abdul man, lo Ngulego lo Muhammad